Yaliyomzalia mmoja wao ndugu yake. Baada ya jamaa kupata maradhi, kupata misukosuko, akatokea mwenzake akampa neno lililomuokoa kwa matatizo yalokuwa anaya approach na kuelekea. Maana mtu hufikwa na mambo, basi mawazo yakamuua, stress zikammaliza, msongo wa mawazo ukampelekea kujitundika, kujitupa, kuona kwamba mimi sina tena future, sifai tena, sina tena maisha. Lile peke yake likammaliza. Lakini akatokea mtu akamkamata mkono akamwambia, no, hapo sio mwisho wa maisha, kuna hope, kuna hili na hili na hili, mimi niko pamoja nawe katika hili. Kama umeshindwa kupata msaada pahala popote, mimi nitakusaidia hilo na lengine. Ukampata huyo mtu anaanza sasa kufarijika. Mimi najua katika hawa wasikilizaji wangu walio mbele yangu wapo watu ambao wanahifadhi matukio mfano wa hayo ambayo hawawezi kuyasahau, ima kwa kuwa walikuwa wamekata tamaa, ima kwa kuwasogeza biidhnillahi kufika pahala ambapo asingefika pale kwa msaada wa Allah, na huyu bwana ndo alifika pahala pale. Najua yapo mengi katika haya. Mimi na wewe sote tunao ndugu aina hiyo. Kama hujawapata, maadamu uko hai, utakuja kuwaona katika maisha yako, utakuja kuwakuta katika matukio yako. Sasa nakuomba, ikitokea kwamba yupo mtu amefikia daraja hiyo au amelipata kama hili, ndugu yako kukutatulia shida, ndugu yako kukuondoa katika dhiki, ndugu yako kukupush, kukupeleka pahala palipokuwa safe kuliko ulipokuwa, yote haya, la tansa aljamila min akhik, alaika an tahfadha aljamila alladhi sanaahu laka akhuk. Usije siku moja ukalisahau zuri alilokutendea ndugu yako. Ni wajibu wako kuhifadhi na kuvalue na kuappreciate mazingira uliotengezewa na ndugu yako. Aliyoyafanya ni makubwa, wakati siku ile ulikosa yeyote. Hata waliozaliwa nawe tumbo moja walikukimbia, hata watu wako wa karibu hawakuwa pamoja nao, lakini akajitosa yeye akakuunga, kwake kunavunjika, akakutengenezea, kwake kunaharibika. Ndio mshairi akasema, inna akhaka alhaqa man kana ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika shamlahu liyajma'ak. Hakika ndugu yako wa kweli ni nani? Man kana ma'ak, ni yule ambaye atakuwa nawe katika hali zote, ni yule ambaye atakuwa nawe katika mazingira yoyote, haogopi shida zitakazompata kwa sababu wewe ni ndugu yake, ni mwenzake, hakukimbii wakati wa dhiki. Min al-ashabi, wapo marafiki, man yaftahu laka qalbak wa yughliqu alayka jaibah, wapo marafiki wanaofungua moyo wako kwako, wanaofungua moyo wake kwako, lakini mfuko wake kati ya zipu na kufuli. Unapenya, unafunguliwa moyo, lakini huku katika mifuko huna fungu. Wa minhum man yaftahu laka qalbahu wa jaibah, lakini pia watu marafiki ambao hukufungulia moyo na kukufungulia mifuko yao, kwa maana kwamba wewe uko hapa na katika mifuko yao unaweza ukatoa kiasi unachokitaka bila yeye kukunja uso wala kuguna, kwa sababu anakuelewa au unamuelewa kutokamana na mama aliyekuzalia ndugu huyu, ni matukio fulani fulani yaliyokukuta katika maisha. Sasa ukimpata man yaftahu laka qalbahu wa jaibahu fahfadhhu, ukimpata anayekufungulia moyo wake na mifuko yake ikawa wazi kwako, muhifadhi, wala usisahau zuri lililotoka kutoka kwake.
Vumilia kama kutatokea ihtikakati ndogo ndogo ambazo zinaweza.